Pa kukaa na unajua hali yangu bro. We niangalie mimi na unaniongelea masuala ya mjengo ndugu ya. How? Mjengo. Jose. Ah! Hebu fikiri, think creative. What do you mean?
Ni sawa, nimekusikiza. Nimekusikiza ila mimi si mwenyewe unaona hapa na kupata chakula ni shida. Mjengo wenyewe ni kwa siku mara moja, hata labda wiki inaweza isha bila hatujapata kitu. Ndio maana mimi nimejionelea nikuambie nitoe kwa roho hii kitu initoke kabisa. Lakini nikuambie wewe ni rafiki yangu kwa muda na tunapoelekea naona ni kama tu, ndio tusikosane sana, ikuwe like ni better nikuambie tu mapema wewe nenda.
Sasa nimeonekana mimi kama kenge ambaye ana Yes, mama.
Baba Alma, umeshinda aje?
Niko poa Mama Alma.
Umepika nini leo? Lakini niko njaa.
Sijapika kusema ukweli mama.
Hujapika?
Eh.
Hadi hata vyombo hujaosha?
Ah, unajua nilishinda kufikia hapa, si unajua?
Sasa umeshinda kufanya nini kwa hii nyumba the whole day?
Sio kwamba unajua nilikuwa najiuliza nitafanyaje ili nichukue vyombo.
Yaani wewe Baba Alma, nilipe rent, ninunue chakula, nikubaie hata manguo na huwezi tufanya kazi kidogo ya nyumbani.
Mama Alma.
Huwezi pika, huwezi osha vyombo. So umeacha hizi nani akuja oshe?
Sasa hapa naweza kufikisha kweli hapo nipike ndugu yangu?
Wewe mwanaume uko mvivu sana. Hakuna kitu unaweza fanya, si nini, si nini. Unataka ufanyiwe tu kila kitu.
Sio kila kitu. Sasa unataka nifanyaje?
Hapana, mimi umenifika hapa sasa.
Eh?
Mimi sasa siwezi kaa na wewe tena. Beba vitu zako uende. Siwezi ishi na wewe.
Eh, Mama Alma na mtoto wangu, na mtoto wangu
Nikufanyie kila kitu, kazi tu ya nyumba huwezi ukafanya kidogo. Hebu toka uende, mtoto wako nini? Mtoto wako mwenyewe hata huwezi ukamshughulikia. School fees yake unalipanga?
ni sawa.
Toka uende, mimi siwezi ishi na mwanaume mvivu hivyo.
Mimi ni sawa na, ni maisha tu, lakini utanikumbuka.
Aya, toka uende. Toka uende. Mwanaume mvivu huwezi ufanyiwe kila kitu, ufuliwe, ufanyiwe kila kitu.
Haina shida.
Mwangalie. Hata vyombo kidogo hawezi akaosha. Mwingine anakuanga wavivu.
Najua hii muda umekaa hapa bana. Enyewe nimekusaidia lakini naona ni kama nashindwa.
Sio lakini umenisaidia kabisa.
Sana hata mwenyewe najua umeona.
Najua kabisa hata Mungu anaona.
Nimekusaidia.
Mm.
Na penye imefika.
Mm.
Sijui utalichukuliaje lakini mimi naona imefika kikomo kwa sababu we mwenyewe nikiangalia hata mjengo hatuwezi enda. Si unaona mimi mwenyewe nikienda mjengo, wewe tukienda naye unashindwa. Hizi kazi za humu humu hauwezi.
Umefika kikomo?
Samahani mimi
Jose, we ni rafiki yangu ambaye ni mwanaume, na kuanza kuniingizia masuala ya kusema tunaenda mjengo, utakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu, sio mimi. Umeona? We ni ndugu yangu na ni mwanaume. Mimi sijajiumba bro. Na ukumbuke mke wangu kule amenifukuza, alikuwa analipa rent yeye, na yeye akaona hivyo hivyo, nikaona nifike kwa mwanaume mwenzangu ambaye tunaweza saidizana. Why you say that?
mimi hapo
Hmm?
mi naweza onelea tu utafute Mama Alma uzungumze na yeye mtatue hizi shida zenu, kwa sababu mimi mwenyewe
Mama Alma tumeachana na nilikuwa nakaa kwake, na sasa hivi sina pa kukaa, na unajua hali yangu bro. We niangalie mimi na unaniongelea masuala ya mjengo ndugu ya. How? Mjengo? Jose. Ah! Hebu fikiri, think creative. What do you mean?
ni sawa, nimekusikiza. Nimekusikiza ila mimi si mwenyewe unaona hapa na kupata chakula ni shida. Mjengo wenyewe ni kwa siku mara moja, hata labda wiki inaweza isha bila hatujapata kitu. Ndio maana mimi nimejionelea nikuambie nitoe kwa roho hii kitu initoke kabisa. Lakini nikuambie wewe ni rafiki yangu kwa muda na tunapoelekea naona ni kama tu, ndio tusikosane sana, ikuwe like ni better nikuambie tu mapema wewe nenda.
Sasa nimeonekana mimi kama kenge ambaye anakimbia manyunyu anaenda kwenye maji.
Hamna mtu amesema wewe ni kenge.
Sasa unajua nimetoka kule, bado nimekuja kule, naenda kuzama tena.
Mimi kile ambacho nimekuambia tunaweza uzungumza tu na Mama Alma vizuri.
Nitafanya nini?
Kama itakuwa ngumu wewe kuzungumza na yeye, mimi nitaweza kuwapatanisha. Pia huwa rafiki yangu. Tujaribu tu, hata mwenyewe unaona kwetu wananihitaji. Wewe mwenyewe hapa ndio huyu unanitegemea kwa kila kitu. Na mimi naona Itakuwa ni ngumu ndio, lakini itabidi ukubali. Samahani kwa hilo.
Okay.
Okay bro. So acha niende hivi, wewe ukijipanga panga ujue vile itakuwa sawa.
Nitampigia. Maisha ni magumu na maisha ni shule, si shule tunazosoma. Hivyo basi nahitaji kusoma zaidi mpaka mwisho wa somo la maisha. Maisha ni vita tu, kwa sababu ukizaliwa tu lazima utalia, na bado naendelea kulia. Mungu saidia.